Bima Pub, urahisi wa maisha.
Huyu jamaa kichwa chake ni kibovu kwa sababu anachanganyikiwa baada ya kuona Yanga inavyoenda kuupiga mpira. Jana tumeshinda pale, tumepata goli, tumepata draw, tumepata pointi moja. Ndio tumeanza hapo, gari limewaka, gari moshi limewaka.
Kwa Dube.
Wamefanya sherehe.
Dube kashaanza kazi ya kushenyenta.
Na kupata sare.
Wamepata sherehe ya kupata sare na kupata goli moja. Mechi tatu wana goli moja.
Sasa huyu sasa sisi ndio tumeanza, tumebakiza mechi ngapi?
Mechi tatu mna anavyosema
Tumebakiza pointi 9.
No, mechi tatu, mechi tatu.
Maanake tumebakiza mechi 3.
Amini niwaambie kitu kimoja. Mimi jana ndio nilikuwa ni padri, nilikuwa naswalisha ile maiti. Sawa, wakati naswalisha pale, niko dakika mwisho namalizia, ni ghafla ile maiti ikapiga chafya. Ilipopiga chafya watoto kwa tumeanguka pale tukazimia. Padri nakuja kuamka hivi nakuta maiti imeinuka imekaa. Pale pale nikatoa hoja kwamba kuanzia sasa maiti iende katika chumba cha uangalizi. Kwa hiyo mpaka anaongea sasa hivi Yanga hapo kule ICU. Tunawaangalia, je, ni kweli wamepona au bado marehemu?
bado mnajiuliza.
Tunajiuliza swali. Sasa ili tujue kwamba kweli wamepona, mechi inayofuata. Yaani ili tujue kwamba kweli kwamba yule marehemu arudi duniani kwa mechi inayofuata. Lakini niwaambie ndugu waandishi wa habari, Yanga sasa hivi imeoza. Yanga imeoza. Yanga sawa tuna panzia la mama ntilie. Panzia la mama ntilie lile alinaga hodi. Ukipeka mkono liko wazi. Yanga hiyo ukipeka mkono iko wazi. Na wao waliomba kucheza.
Simba inavyofanya vizuri lazima ujege.
Wao waliomba kucheza na malaika. Mbona
Yaani Simba inavyofanya vizuri
Unaona unaona?
waliomba kucheza.
lazima ujege.
Mimi nakuja kuangalia.
Simba inavyofanya vizuri lazima ujege.
Naangalia. Nakuja kuangalia majibu.
Jana umeukalia,
Jana umekalia vipi? Tumepata pointi moja silani.
pointi moja ni nini?
Ndio tumeanza.
Ila
Anashangaa.
Ndio tumeanza.
umeanza. Ujue umemaliza.
Tunazikusanya. Sasa hivi sikiliza.
Ujue umemaliza. Sasa tunafuata mambo matamu kwa ubaya ubwela.
Tumebakiza mechi hizo. Tumebakiza mechi ngapi?
Na lazima mje kwenye ubaya ubwela.
Sikiliza mamake. Tumebakiza ubaya ubwege, ubaya ubwege tu.
Lazima mje kwenye ubaya ubwela. Lazima uje kwenye ubaya ubwela.
Ubaya ubwege tu.
Una lolote.
Anarudi nyumbani. Mama.
Una lolote.
Ubaya ubwege tu.
Mama.
Hiyo pointi yenyewe umebahatisha.
Yala pointi moja.
Hiyo pointi yenyewe moja umebahatisha.
Pointi moja. Pointi moja.
Dakika za mwisho.
So, yani
Sasa sisi
Mama Boko huyo.
umeona hiyo? Hiyo ndio asili ya Simba. Na neno moja niwaambie wana Simba kwamba mshabiki wa Yanga ukimuona, huyo yote mshabiki wa Yanga afya yake ni zof bin hali. Hana afya mzuri. Na kama uongo mwango hapa afya yake. Ukimuona kama mdoli. Kwa sababu Yanga inakupa pressure. Na ukimuona mshabiki wa Yanga ana kitambi, huyo ni mtapia mlo. Sio vizuri.
Na shabiki wa Simba akiwa na kitambi vipi?
chizi huyo.
Utajiri kwa sababu Simba Sports Club inafanya vizuri kila kona. Kwenye ligi yetu, sawa, sisi tuna magoli mengi. Sawa, tumecheza mechi chache, tuna magoli mengi. Sawa, lakini tukienda kule pia mechi mbili tuna pointi 3. Na goli na pia tunayo. Magoli mawili. Sio umenielewa? Sawa. Na leo sasa tunashinda, sio shinda goli 3.
Mechi yako ya mwisho hapa Benjamini hapa umefunga goli la penalti, yani kwa mbindo nasema umechomoka kwa Mwarabu pale. Leo tena huko hapo unatomoka.
Unajua kwanza neno kuchomoka kwa maanisha kwamba hiyo iliachana kwanza. Neno kuchomoka kwa Simba kwetu hiyo neno haipo. Kuchomoka ni timu ambayo inabahatisha. Simba Sports Club hatubahatishi. Tunacheza soka. Simba tunawafirinya. Hawa leo tunawafirinya. Tunawafirinya, tunawachezea, tunawachukua, tunawaweka wa.
Unafanyaje?
Simba leo tunawafirinya, tunawafirinya, alafu tunawachukua, tunaweka wa. Kwa hiyo neno penalty, narudi kule kwa swali lako. Neno penalty, huwezi kupata penalty kama utengeneze mashambulizi. Maana ya penalty kwamba Simba ilikuwa iko bora, imeforce hadi wa timu pinzani ikaweka penalty. Sasa penalty iliyowekwa tu sawa, maana yake na pia kupiga penalty na pia ni ufundi. Au amechukua amepiga nyavu. Sasa je, wale bravo wale pesa walipata penalty wale? Walifanyaje? Sio walikosa. Maana yake nini? Uwezo wao ni mdogo. Simba tuna uwezo mkubwa. Magoli yote Simba tunafunga.
Ngapi ngapi leo?
Leo sio ngapi ngapi, afu mwandishi habari kosea huyu. Sio ngapi ngapi.
Simba anashinda ngapi?
Goli ndogo ni 3.
Hizo ni chache hizo.
Yaani hizo ndogo hizo. Ni 3. Na kama uongo baadaye kumalizika, mimi ndo naitwa malaika wa Simba. Yanga aliomba kucheza malaika ina malaika. Kumbukeni mwandishi habari. Waliombaga mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga walisema wanaomba kucheza na malaika. Na malaika kweli mimi nikatua. Mechi yangu kwanza nimetua ilikuwa mechi ya Azam pale Complex pale. Yanga Akachezea kimoja. Nikaenda naye tena hapo Tabora, Yanga akachezea 3. Nikaenda naye huku kwa Libenge, Yanga akachezea 2-2. Wazungu wanasema ni 2 o'clock. Sio? Lakini tukaenda tukapanda ndege, nenda kupanda ndege, tukaenda kule nchini kule Aja ambao tukacheza na anaitwa MC Aja. Na pia Yanga akachezea 2. Wazungu wanasema ni 2 o'clock. Kwa hiyo maana kwamba nini? Niliwaambia Yanga malaika nimeshatua, kila mechi atakayecheza amepata ushindi ni sare.
Kama jana.
Na kama jana, na kama uongo yasema, nilimwambia jana kwamba ukipata matokeo alama 3, mimi malaika nasema mtatembea uchi kuanzia Tegeta mpaka Moroko.
Bwana malaika wenu mlioomba mechi naye amesema ndo yeye.
Yeye jana alisema hata tukipata pointi moja atatembea kuanzia huyu akanaye Tegeta huyu. Akasema atatembea kuanzia mtu akanaye Mbezi Beach, anakaa Tegeta kule ndani kule. Kwa mabonde mabonde. Mimi nakaa Mbezi
Tegeta town bwana.
Salasala huko.
Beach.
Tegeta town mimi. Pale pa center pale.
Akasema atatoka kwake atakuja mpaka kwangu pale Mbezi Beach. Aje atembee mpaka ulisema Morocco uchi.
Moroko. Yes.
Ulisema hata ukinani hata tukitopata point moja hata ulisema.
Pointi 3, pointi 3. Lakini leo hii wamepata pointi.
Sasa ni jamaa jamaa bahati mbaya amekuja.
Kumbe alisema pointi moja. Atekeleze zoezi lake.
Nikataka nimvue hata shati tumbo lake lenyewe, unajua machizi hao. Tumbo lake lenyewe kaona atatia aibu, nimeona bwana nimlete huku. Sio mbaya. Atoe hadi nyingine.
Umemstiri.
Nimemstiri.
Okay,
Angetishia watoto.
na leo nimetoa ahadi zangu. Sawa, na sio mbaya, hii ni Global.
Yeah.
Na hii ni Global. Global ni TV bora sana. Sawa, nchi hii sasa hivi katika TV bora ni Global.
Ni Global inajulikana.
Sawa, yani kwamba habari yako Global, wakisema habari ni habari ya ukweli. Na mimi leo malaika wa Simba natoa ahadi tena kwa mara nyingine mbele ya Global. Global mnielewe?
Ndio.
Wana Simba mpo?
Tutaje tena. Global TV.
Global mnielewe? Global TV.
Global, Global, Global toa ahadi.
TV. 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 Sawa, natoa ahadi leo. Hawa umo ndani wakipata alama moja mechi yangu hii, wakipata alama moja, mimi wanayanga wote wachukue waninyongee pale getini pale.
Bana mimi nitakunyonga sasa hivi.
Wanayanga wote wachukue kamba waninyongee pale getini.
Sababu
Na kama hatakuwa na kamba, mimi nguo zangu zote wanivue, sawa, na serikali isiingilie. Global hii mama yangu kila siku anaangalia. Hapa nikiongea tu Mungu kwa mama yangu pia naomba tu nisamehe, ni maamuzi yangu nayafanya kwamba baada ya mechi kumalizika wakipata alama moja, mimi leo nakufa hapa uwanjani.
huyu anazungumza hivi anajua Mama Samia hawezi kukubali. Kwa sababu Mama Samia naye ni mama yake. Wao hawezi kukubali.
Ani maamuzi yangu.
Mimi sitaki tusimnyonge. Toa ahadi nyingine.
Amna hiyo sibadilishi.
Mama Samia hawezi kukubali.
Amekupa option ya kubadilisha.
Badilisha, badilisha kwa sababu mtakufa.
Ati hapa ni malaika. Global ni malaika. Ndugu mwandishi habari, malaika siku zote mpaka ukaitwa malaika ina maana wewe ni ufalme huu, ni ufalme mkubwa mno katika dunia hii. Sawa, ninachokiongea nishaona soka lote mpaka limekwisha.
Unaenda kufanya marudio tu mle.
Yani soka lote kuanzia mpaka mwisho nishaliona. Na ndio maana nimesema kwamba wakipata alama moja basi mimi waninyongee hapa. Yaani sizungumzi kwa nabahatisha, pana. Na hichi kitu baada ya mechi kumalizika mtanifuata pale.
Bwana we. Unataka kumuonea huruma ndugu yako?
Nitamnyonga huyu, nitamnyonga kweli. Mimi kwa sababu leo nimekuja naye na nilijua kuna matatizo anaweza akapata hapa, nitamlinda. Endapo atafungwa huyu bwana anaweza akapata matatizo. Kwa hiyo na vyeti vyake ninavyo, nitampeleka hospitali, tutamlinda. Ila Simba ni timu mbovu, lakini inaweza ikashinda kwa sababu mnacheza na timu gani? Hebu rudia, rudia timu mnacheza naye.
Unaona, ngoja, unaona?
Rudia sema timu mnacheza naye.
Anauliza mnacheza na nani leo?
Mnacheza naye.
Ile timu jina lake ni jina ambalo alieleweki sana sana feni, ita su secretary.
Unaona?
Ile ni jina la kama feni kwetu ni feni.
Sasa umeona, sasa hilo umeona sasa tatizo.
Sawa. Kwetu ni feni. Ni feni.
Sio captain.
Sawa.
Sasa ukicheza na timu ambayo hata ukisema uifunge
Ile ni feni kwetu. Kwetu ni feni. Sasa siwezi kutaja hilo jina kwa sababu linanikera. Mimi nahitaji kwamba kuwaambia kwamba hilo jina mtakuja, sisi tutabatiza jina jipya hapa leo. Tutabatiza jina jipya leo. Watapigwa 3-0 hapa. Wao kuanzia hapo tutabadilisha jina rasmi.
Bwana, sawa sawa, lakini niko na shabiki mwingine, sijui mganga wa kienyeji.
Au tunamfahamu
huyu wote wewe hawa, wote wewe kwani wana nini?
Bwana, sogea. Bwana blaza sogea, inakwaje?
Wala fresh vipi kaka?
Nyama unanitisha.
Kama kawaida. Hapana, mimi sikutishi. Ila mimi ndivyo nilivyo. Yaani ndivyo niko hivi yani.
Mganga
Ya, mimi ndio mchawi wa Simba.
wewe ni mchawi.
Nipo kwa sababu ya Timu yangu kwanza nimeona leo sitaki kutumia nguvu kubwa kuanza kutumia uchawi wangu ambao niliachiwa urithi na babu yangu kuweza kuirogea timu yangu, hapana. Leo ninachotaka kukifanya ni kwamba ni kuzuia wale wachawi ambao wanakusudia kuweza kuleta futia kamba zao ili Simba afungwe. Simba uhakika anashinda bila uchawi. Kwa hiyo mimi nipo pale kama kamati ya ulinzi na usalama, ndio maana nipo pale leo, nimekuja kwa sababu hiyo.
Ya kulinda wachawi wasiingilie mipango ya mnyama.
Nilichukia sana game iliyopita. Kuna watu walifanya vitu vingi sana. Sasa nilipokuwa kule nyumbani nikawa nimeumia sana. Kwa nini sikwenda? Kwa nini sikwenda? Kwa sababu mtu mwenye akili timamu, yani kama una akili timamu nchi hii, upo Tanzania, basi lazima ushangilie Simba.
Ala.
Lazima ushabikie Simba kwa sababu Simba ni timu ambayo ina uhakika na vitu vyake, yani uhakika na kitu anachofanya. Kwa sababu hao wenzetu, yani wewe tu timu yako ni Yanga. Wewe tu wewe mwenyewe unaona.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.